Yo bana, katika historia ya muziki wa hip hop, rapa maarufu kutoka nchini Canada, yeah bana, maarufu kama Drake, hitmaker wa The God Plans, yo bana. So amepata mafanikio makubwa kwenye jukwaa la Spotify akivunja rekodi ya kusikiliza zaidi kwa kupata jumla ya streams milioni 92.4 kama msanii ambaye anaongoza katika jukwaa hilo Februari 14 mwaka 2025. Hatua hii mpya kabisa ya msanii wa hip hop akimzidi Kendrick Lamar ambaye alikuwa na rekodi ya streams milioni 92 ambayo aliweka mnamo Februari 12. Rekodi hii inadhihirisha jinsi mziki wa Drake ambao bado una nguvu kinoma kwenye ulimwengu wa burudani au subana au pia katika ulimwengu wa muziki hapa duniani. Lakini baadaye ilipita masaa kadhaa sana ya bana Drake na aliamua kurudi kwenye ile chance, ile nafasi yake ambayo ilikuwa anaitumia amekaa kila siku. Huyo ni Kendrick Lamar aliweza kurudi kwenye ile nafasi yake ambayo alikuwa ameikamatia, ambayo ilikuwa ni nafasi ya kwanza. Amemzidi tena hata kwa siku moja tu ambayo ilikuwa ilimtosha kukaa kwenye chance hiyo. Sasa baada ya kutamba kwa siku moja tu, hatimaye rapa kutoka nchini Marekani Kendrick Lamar amerudi kwenye nafasi yake badala ya kufanikiwa kumwondoa mwanamuziki Drake kama msanii ambaye anaongoza kusikiliza zaidi kwenye jukwaa la Spotify. Drake alivunja rekodi hiyo ya Kendrick Lamar Februari 14 labda baada ya kupata jumla ya streams milioni 92.4 na kuwa msanii anayeongoza kwa jukwaa hilo kwa kupitia rekodi ya Kendrick Lamar kuwa na streams 92.3 iliyowekwa Februari 12. Sasa Kendrick Lamar amerudi kwenye nafasi yake huku mabadiliko hayo yakionyesha muziki unavyokuwa unaweza kubadilika na kuchange kwa namna moja au nyingine kutokana na nguvu kubwa ya kidijitali ambayo imekuwa iki show up na kuonekana kila siku kwenye ulimwengu wa muziki. Hiyo ni story ambayo inatokea moja kwa moja Unyamwezini, story ambayo inatokea moja kwa moja nje ya mipaka ya Bongo, ni kutoka kwa Drake na Kendrick Lamar. Sabara manaitwa Chris JR, Chris John, ambaye nakupitisha kwenye info mbalimbali ambazo zimeweza kuhappen kwenye kiwanda cha burudani. See you next time for the next info.